Kutoka huko kwa sasa, wacha tuelekee maeneo ya pwani ambapo wanawake wa ukanda wa pwani wamehimizwa kuepuka kutumia fedha za mikopo kwa sherehe za Krismasi na mwaka mpya na badala yake kuzielekeza katika uwekezaji utakaoboresha maisha yao. Wakizungumza wakati wa warsha ya mafunzo iliyowaleta pamoja zaidi ya wanawake 50 mjini Malindi, meneja wa mauzo wa Mogo ukanda wa pwani Eunice Mugo amesisitiza umuhimu wa kulipa mikopo ili kuwafaa wanawake zaidi nchini. Aidha, wamiliki wa tuktuk wamesifia nidhamu ya matumizi ya fedha za mikopo kama siri ya mafanikio. Vilevile wanawake wameshauriwa kupunguza hofu ya kunyang'anywa mali wanapokumbana na changamoto za ulipaji wa mikopo.
Unapochukua mkopo, usichukue mkopo kwa sababu ya kustarehe, ya kufanyia starehe. Na iwapo umechukua mkopo kwa sababu ya kufanyia biashara, hakikisha mkopo huo umeuwekeza kwa biashara. Maana huu msimu wenye tuko ni wa Christmas, so kuna wengine watachukua kwa ajili ya kujistarehesha, alafu itakapofikia muda wa kurudisha mkopo huo itabidi unawashinda.
Loan. Si kila wakati unachukua, manake rafiki yako alichukua pesa labda akakula nayo Christmas ama kanunulia kitu mzuri, wewe ukaona. Unastahili kufahamu wakati gani wewe mwenyewe unastahili kuchukua loan.
Tunataka kila mwanamke awe na financial freedom, ile yenye mwenyewe akiamka leo asubuhi aseme nataka kufanya hivi ama nataka kufanya jambo lingine, hiyo ataweza kufanya. Na pia mwisho wa siku, unajua lazima kuwe na kitu ambayo inaingia kwa mfuko. Pia wanawake wako na mtindo ambao tunasema ya savings.
Able to make their own improve their lives, improve their household lives, so they are not relying only on men, so they can stand on their own feet.
Loan ukichukua, cha muhimu ni uilipe in time, manake usipoilipa in time itakulemea. So ni inataka tu self discipline.
Naongea na wale wamama ambao wameweza kuingia kwa depression, wameshikwa na depression kwa sababu ya kuchukua pesa za mikopo bila kuzipangia. Ukikaa unataka kuchukua mkopo, keti chini, chukua kitabu na kalamu.
Na huku zaidi ya asilimia 44 ya wakazi wa